Msingi mkuu wa familia ni watu wawili, ni mwanamme na mwanamke, Adam na Hawa. Huu ndio uhalisia na ndio Allah alivyoumba. Lakini ndugu zangu Waislamu, kwa bahati mbaya sana, tamaduni za kimagharibi ambazo ndizo zinazotawala ustaarabu wote sasa hivi na ushawishi mkubwa, haziitakidi kama ambavyo sisi tunaitakidi kuhusiana na familia. Utamaduni wa kimagharibi ambao msingi wake mkubwa ni kuendeshwa na fikra na matamanio ya nafsi zao, zikiongozwa nyuma yake na mafundisho ya Iblis aliyolaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wao wanasema sio lazima familia itengenezwe na mwanamme na mwanamke. Swala la mwanamme na mwanamke, swala la mume na mke, hivi ni vyeo tu. Mtu yoyote anaweza kuvalisha cheo kile na akawa anasifika na sifa hiyo. Kwa hiyo sio lazima familia itengenezwe na mke na mume, bali inaweza ikatengenezwa na wanaume wawili au ikatengenezwa na wanawake wawili. Swala la mtu huyu ni mume na huyu ni mke ni swala la jenda. Jenda ni wadhifa anaofanya mtu. Kwa hiyo mwanamme anaweza akabeba jenda akafanya kazi ya mke na bado akaendelea kuwa akawa ni mke, lakini katika maumbile yake akawa ni mwanamme. Ni falsafa za kimagharibi ambazo zinaingizwa katika jamii yetu bila sisi kufahamu, na tunazipokea kwa njia moja au nyingine. Na ziko familia nyingi, na ukifuatilia kama nilivyofuatilia katika mitandao ya kijamii, watu wanasherehekea siku ya familia duniani, unakuta ni wanawake wawili, lakini anamtambulisha mwenzake kwamba huyu ni mke wangu, na wote wanawake, na huyu mtoto wetu tumemwadapti, tunamlea. Wanaume wawili naye anasema mimi mume, huyu mke wangu. Subhanallah, vitu ambavyo vinasikitisha ndugu zangu, lakini ndio hali halisi iliyopo katika mujtama. Kwa hiyo familia, tunapozungumzia familia kwa mtazamo wa Kiislamu, tunazungumzia familia iliyofundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, min dhakarin wa untha, kutokana na mwanamme na mwanamke. Hii ndio familia inatengenezwa na tofali la kwanza la jamii yetu.